Asanteni sana kwa jina, mimi ndio naitwa NYWELE SOS, mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Nani Bukusu wacha kunitusi. Mr. Speaker, kuna vitu nimesikia hapa leo, sikuwa nataka kuongea kwa sababu nimekuwa mgonjwa, sauti yangu haijarudi vizuri. So nataka tu nichukue dakika kidogo ni respond tu kwa vitu hapa, kwa sababu yangu ndio ya ukweli. Unajua mimi ndio na represent bunge zote dunia mzima. Kwa hivyo ile vitu watu wamesema hapa, hizo ni TikTok, Mr. Speaker. Hii yangu ndio ya ukweli. Mr. Speaker, hii Kenya mahali Dennis ushaongea, nilikuwa nimenyamaza. Mr. Speaker, kitu ya kwanza nimesikia mnaongelea mtu Matiang'i Matiang'i. Sijui mlikuwa mnaongelea Matiang'i, sijui ni Embarambamba. Kwa sababu Embarambamba kuna followers kushinda Matiang'i, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hii Kenya saa hii tumeshakuwa serious. Uongozi ya Kenya saa hii tuko mbali. Hatufai tena kuleta TikTok kwa mambo ya uongozi. Ya kwamba mtu anakompare Ruto mwenye amejenga ma affordable housing Kenya, Wajaluo saa hii wanasalimiana kwa balcony. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Sasa Mr. Speaker, unapata mtu anakuja tu hapa. Ala wewe pia Mr. Speaker, angalianga wenye unapea nafasi kwa bunge. Mr. Speaker, ukiangalia mtu appearance yake hivi unajua tu mahali unamweka. Kuna zile bunge za huwa tunaweka pale kando ukishamaliza bunge. Hii bunge ya hapa, mtu intellectual kama mimi siwezi kaa pale chini ati mtu anakuja hapa kuuza Matiang'i akuwe president. Hii Kenya sasa tuko serious. Hatuwezi itoa Ruto mwenye anajengea Wajaluo na Waluo affordable. Sasa hii Mjaluo anasalimiana kwa balcony. Wajaluo, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, oh, umejua tuambiane ukweli Mr. Speaker. Mr. Speaker, order, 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 order. Mr. Speaker,
Order, order.
order, order, order.
Order, please.
Order, order, order.
Oye, tulia.
Maneno nataka kusema hapa, inafaa ukuwe na kalamu na karatasi uandike, inakusaidia in future. Mr. Speaker, tuwezi toa Ruto mwenye anajengea Wajaluo affordable. Wajaluo na Waluo sasa hivi wanasalimiana kwa balcony. Sisi Wajaluo wenye tulikuwa tumeshalaaniwa, tulikuwa tunaishi kwa mtu. Hapa Nairobi, ukienda Mathare, Wajaluo ndio wamejaa kwa mtu. Kwanza hii wakati wa mvua, Wajaluo walali. Wanaomba kila saa, Mr. Speaker. Ruto akatutoa kwa hiyo shida. So wetu pale kwa mtu, mtu anatoka Kirinyaga, anakuja grab shamba pale, anajenga nyumba ya ghorofa ya mabati yenye imekaa hivi. Wajaluo wenye wako na mapua kubwa kubwa kama ya ng'ombe wanakuja wanaishi. Ruto amerutoa hapo, Mr. Speaker. Alafu unapeana nafasi hapo, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr.
Order, order.
Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, mtu mwenye amerutoa kwa hiyo shida ni William Samoei Ruto. Yenye mimi huwezi niambia ati sasa niwache Ruto mwenye amenijengea affordable, ati sasa nifuate Matiang'i mwenye analala kwa mkutano anatoa zile hewa. Mr. Speaker, Mr. Speaker, tukue serious, Mr. Speaker. Kwani Mr. Speaker tunachagua president wa kufanya kazi ama wa kunyama? Mr. Speaker, umejua tukue serious, Mr. Speaker. Mr. Speaker, wacha ni wachane Matiang'i pia ni kijana yetu pale Nyanza. Mr. Speaker, nataka kuongelea oya Asamba kidogo tu. Mr. Speaker, nataka kuongelea hii mada ya mafuta kupanda. Hiyo ndio mada imeleta hapa Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nimeangalia hata kwa TikTok, kwa Facebook na kwa YouTube channel. Mr. Speaker, wenye wanapiga kelele ya kwamba mafuta imeongezwa, watu wote ni wenye wanatembea na slippers. So hii mafuta mnataka mtembelee wapi? Mnataka kukunywa mafuta? Mr. Speaker, sisi wenye gari, sisi wenye magari hatulee, lakini mwenye hana gari ananilelea, mwenye hana gari ananilelea. Mr. Speaker, Kenya. Mr. Speaker, order, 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 order. Order, order.
Order, order.
Mr. Speaker, order. Mr. Speaker, ni kitu ya ajabu sana ya kwamba wenye wako na magari wenye wanafaa kulea kama Wajaluo. Wajaluo, Mr. Speaker, wako na magari kubwa kubwa, Malimo Seal V8, TX, Porsche, tuko na magari kubwa kubwa Volvo na tulii. Lakini mwenye ananililia amekaa kwa kunia kutoka asubuhi mpaka jioni, hata hajaenda Bisenta, Mr. Speaker. Sasa Mr. Speaker, mimi nataka niulize swali. Nataka niulize swali. Mafuta hata ikireduciwa ikuwe one bob, utanunua gari ya kutembelea hiyo mafuta? Huwezi. Kwa hivyo weka hapo. Mr. Speaker, kitu ya pili, wenye wanalia hii bei ya mafuta ni wenye wamenunua magari yenye hawezi manage. Umejua mtu wa Mount Kenya anaenda kwa duka anachukua loan, anachukua TX ndiye akuwe kama Jaluo. Amechukua TX na hana kazi ya kufanyia TX. Unapata ukienda nyumbani anauza nao mboga ya kienyeji pale Maimai. Mr. Speaker. Hao ndio wenye wanalia bei ya mafuta, sio sisi, Mr. Speaker. Na ndio kwa maana Speaker mimi nasema, ndio kwa maana mimi nasema Mr. Speaker. Mr. Speaker, so ni protect.
Order.
Mr. Speaker, ndiyo kwa maana ninasema Mr. Speaker, ndiyo kwa maana ninasema mafuta ikipandishwa inakusaidia kama mwananchi wa kawaida. Kwa sababu gani? Nataka nikusaidie Speaker, ni mafuta ikipanda, wewe si ukitoka hapo ukienda kazi, si unapanda gari na 100, mahali ulikuwa unapanda na 20 bob. Wewe pia ukifika job, ambia mdosi wako mafuta imepanda, nipatie niongeze mshahara. Shida ya wenye wanalia hii maneno ni wenye hawana kazi, so hawana boss wa kulelea. Mr. Speaker, kama uko na boss, enda ambia boss yako mafuta imepanda, we pia nipandishie bei. Kama we ni soja, ambia boss mshahara ipande kwa sababu mafuta imepanda. Sasa shida tu ni mtu kama mimi. Mimi sifai nilie mafuta kwa sababu boss yangu ataniuliza mafuta unafanyia nini? Microphone inaendeshwa na mafuta. Mr. Speaker. Mimi ndio ifai nilie mafuta, Mr. Speaker. Kwa hivyo Mr. Speaker, mafuta ikipanda dunia inaendeshwa na ushuru, Mr. Speaker. Kwa hivyo wacheni Ruto asanye pesa, afanye nini, atujengee affordable, Mr. Speaker. Maneno ya mwisho nikimalizia, very serious. Hii sasa sio TikTok. Mr. Speaker, Mr. Speaker, hii sasa sio TikTok. Hii sasa ni mambo ya ukweli, Mr. Speaker. Mtu nimesikia anasema hapa ati Orengo atakuwa president. Mr. Speaker, Mr. Speaker, hii Kenya usitumie nguvu mingi kujua mahali naenda kuwina, mahali naenda opposition. Angalia tu Orengo. Mahali Orengo hapo. Muko na lawyer wa kutafuta form 34A. Alafu pia imekuwa mzuri na Speaker, hiyo side ya Orengo ni malawyers tu ndio wako hapo. Sifuna ni lawyer. Otiende Amollo ni lawyer. Orengo lawyer. Babu lawyer. Wote ni malawyer. Hiyo ni hiyo group ya kutafuta form 34A. Kwa hivyo wanafanya kazi mzuri. Mr. Speaker, kuna public participation. Hii ya financial bill inakuja hapa Jeevanjee. Mimi nataka kuambia wanabunge wa hapa, nataka tuulize William Samoei Ruto, kwa nini watu wa bunge la mwananchi Jacaranda huwa tunakuwa mstari wa mbele kwa maandamano? Sasa hii mambo ya public participation inakuja, watu wa Jacaranda wajaitwa. Wewe nani Mbadi? Tunataka sisi pia kama watu wa bunge la mwananchi wa Jacaranda, sisi pia tuitwe, na tusipoitwa kwa hiyo public participation utajua kwa umbwa ni nje.
Order.